Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea makala ya Rais.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majina yetu haya yangekuwa sasa utumwa wa
Mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika ikulu ya New Delhi nchini India. Gari iliyombeba Rais Kikwete imeingia katika uwanja wa mapokezi ikisindikizwa na farasi, huku mizinga 21 ikipigwa kwa heshima yake, na baadaye akapokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya India Mheshimiwa Pranab Mukherjee akiwa pamoja na waziri wake mkuu Narendra Modi. Kabla ya kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake, nyimbo za mataifa yote mawili zikapigwa na zikianza na wimbo wa taifa wa Tanzania. Mara baada ya mapokezi rasmi, Rais Kikwete ameelekea katika eneo la kumbukumbu la Rajghat ambako ndiko aliuawa mwanaharakati na shujaa wa dunia Mahatma Gandhi, ambako Rais Kikwete na mkewe Mama Salma Kikwete wametoa heshima kwa kuweka shada la maua na kisha kutia saini katika kitabu. Kwa siku hii ya mapokezi, Rais Kikwete na Waziri Mkuu wa India Mheshimiwa Narendra Modi wameshuhudia kutiliana saini kwa makubaliano na mikataba ya makubaliano minane ambayo ni makubaliano kati ya Chuo cha Takwimu cha Mashariki mwa Afrika, yani EASTC, kilichopo Tanzania na Chuo cha Mifumo ya Takwimu cha India Yani NSSTA, kuhusu kutengenezwa kwa programu ya pamoja ya takwimu rasmi. Makubaliano kati ya Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika na taasisi ya ECAR ya India kuhusu kutengenezwa programu ya pamoja ya takwimu za kilimo, makubaliano ya ushirikiano katika utalii na makubaliano ya ushirikiano kati ya Tanzania na India kuhusu masuala ya majini. Mikataba iliyosainiwa ni itifaki ya kubadilishana takwimu za majini, mkopo wa dola za Kimarekani milioni 268.35 kati ya benki ya Exim na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kupanua mtandao wa bomba la maji kutoka Ziwa Victoria, mkataba wa kuandaa ramani ya kuongozea yani navigation charts katika bandari za Zanzibar na Dar es Salaam ambazo utafiti wake ulishafanywa na jeshi la maji la India, na mkataba kati ya kampuni ya maji ya India na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuanza kwa upembuzi yakinifu wa mradi wa maji wa Tabora. Miongoni mwa waliotiliana saini katika mikataba hii ni mkuu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kilichopo Tanzania, Profesa Ngalinda, ambaye anasema makubaliano hayo yana manufaa makubwa kwa Tanzania.
Kusainiwa kwa mikataba hii itaweza kupata wataalamu kutoka India kuja kufundisha, kwa sababu ufundishaji wa takwimu rasmi ni ufundishaji ambao sio wa kawaida. Takwimu rasmi zinafundishwa na watu ambao wanafanya kazi katika moduli husika, lakini awe na elimu ya kuweza kufundisha. Kwa mfano, mtu anayekokotoa pato la taifa ni lazima awe anafanya kazi katika ofisi ya takwimu ya nchi husika, nchi yoyote ile, lakini vile vile awe na PhD. Kwa hiyo utaangalia kwamba katika Afrika wafanyakazi wa ofisi ya takwimu ni wachache sana ambao wenye PhD. Kwa mfano Tanzania utakuta mfanyakazi mwenye PhD katika ofisi ya takwimu ni mmoja. Kwa hiyo anaweza kuweza kuja kufundisha ni mmoja. Lakini hapa India unakuta na maprofesa wapo wanafanya kazi ofisi ya takwimu, na ndio maana. Lakini kigumu tulianzisha tangu mwaka jana. Tatizo kubwa lilikuwa ni kwamba wafanyakazi wa serikali kupata ruhusa. Kwa sasa hivi baada ya kusaini huu mkataba, sasa watapata ruhusa, watakuwa wanakuja na serikali ya India itakuwa inawalipia gharama za usafiri na kufika kuja kufundisha kwetu. Faida ya pili ni kwamba tutapunguza gharama za serikali katika kuleta hawa watu. Watu hawa tulikuwa tunawaleta kwa gharama zetu wenyewe. Sasa hivi wataletwa na gharama za serikali ya India. Ya tatu ni kwamba sisi chuo cha takwimu tulikuwa mwaka 2012 nilipokuwa mkuu wa chuo, nilikuta kuna wanafunzi wafanyakazi saba tu, walimu saba tu, ambao mtu mwenye PhD alikuwa ni mmoja na wanafunzi walikuwa 80. Kwa sasa hivi chuo cha takwimu tunazungumza kwamba tumeshaanzisha mwaka 2012 tulianzisha digrii ya kwanza, mwaka 2013 tulianzia maandalizi ya digrii ya pili ambayo tulifungua mwaka 2014, na kwa sasa hivi tunavyozungumza tuna wanafunzi 400 na wanafunzi karibu 50 wanatoka nchi 20 za Afrika. Mategemeo yetu mwezi wa 10 tutapata wanafunzi, tumeshapata wanafunzi 90 wanaotaka kuja, na hao ni wafanyakazi wa ofisi za takwimu katika nchi husika kutoka nchi 30 za Afrika. Kwa hiyo unaona hapa kwamba chuo kimejikita, na ni kwa sababu ni chuo pekee katika Afrika na katika ulimwengu. Kwa Afrika ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya takwimu rasmi.
Kuhusu mkataba wa upanuzi wa mtandao wa bomba la maji ya Ziwa Victoria katika mikoa ya kanda ya Ziwa, Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe na wabunge Saidi Mkumba wa jimbo la Sikonge na Ismail Aden Rage wa jimbo la Tabora mjini wamemshukuru Rais Kikwete kwa kufanikisha upatikanaji wa fedha za kuendeleza mradi huo ambao ni ukombozi mkubwa kwa wananchi.
Kwa hiyo ukichukua miezi miwili ya mwanzo ukachukua na miezi mingine 30 juu ya kazi hiyo, utaona kwamba katika kipindi cha miaka 3 kamili mradi huu utaanza kutoa maji Tabora, utaanza kutoa maji Sikonge na Mungu jalia hata Urambo. Kwa hiyo wananchi wa wilaya za Nzega, Igunga, Tabora vijijini ndio inaitwa wizara ya wilaya ya Uyui na wilaya ya Sikonge na Urambo pamoja na mji mkuu wa Tabora watahudumiwa na mradi huo. Mradi huu tumeanza kufuatilia kwa nguvu tangu mwezi Novemba mwaka jana, na kwenye kipindi kifupi hiki tayari mradi umefanyiwa usanifu, kila kitu kimekamilika, makabrasha ya tenda yamekamilika, na serikali ya India imekubali Kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Lakini juu ya hapo, katika mazungumzo ya serikali na serikali, wakati Mheshimiwa Rais akiongea na Waziri Mkuu wa India, serikali ya India imeonyesha utayari kutusaidia tufikie malengo yetu tuliojiwekea katika sekta ya maji. Na katika kufanya hivyo, wataalamu wa Wizara ya Maji pamoja na wataalamu wa WAPCOS wameanza kuandaa miradi ambayo itapata fedha kutokana na makubaliano hayo ya serikali. Mradi wa kwanza ni mradi mkuu wa kupeleka maji kutoka Korogwe mpaka Handeni na mpaka Kilindi. Mradi huu utawafaidisha watu 247,000 katika wilaya ya Handeni na wilaya ya Kilindi. Aidha, miradi mingine ambayo itafaidika na msaada huo itakuwa mji wa Muheza, mji wa Kayanga na Omurushaka kutoa maji katika ziwa Rwakajunju katika wilaya ya Karagwe, na mji mkuu, mji mdogo ule wa Makambako, mradi wa Wanging'ombe, na utakamilisha pia ujenzi ambao ulifanywa nusu wa mji wa Songea.
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulisimamia jambo hili, kwa sababu alishatoa ahadi kwa wananchi wa Tabora, na mimi kama mbunge wa Tabora na wenzangu tulikuwa tunafuatilia sana, na kwa kweli baada ya Profesa Jumanne Maghembe kusaini na serikali ya India, sasa nina uhakika kwa sababu wakati wanasaini na rais alikuwepo. Kwa hiyo hii inatupa imani kubwa kabisa kwamba maji sasa ya kutoka Lake Victoria ambako pale panaita Ihelela yataweza kufika Tabora, Igunga, Sikonge na hatimaye Urambo. Kwa kweli ni jambo kubwa sana la kuweza kushukuru serikali yangu ya CCM kwa kazi nzuri walioifanya.
Hili ni faraja kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora ambao tumekuwa na matatizo makubwa sana ya maji. Kwa hiyo maji ya kutoka Ziwa Victoria yatakuja Tabora, yataelekea katika mikoa, wilaya zote ambazo zimekuwa na tatizo kubwa la maji, na hii ni ahadi ya serikali ya Mheshimiwa Kikwete. Ziara yake hii kwa kweli ni ya kuja kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na India. Lakini historia ya Tanzania na India katika masuala ya mahusiano yako pengine kabla ya uhuru, lakini yaliimarika zaidi wakati Mwalimu Nyerere alipokuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya ni matunda kwa kweli ambayo yametufanya yale mahusiano mazuri mpaka leo hii serikali ya India inatusaidia katika miradi hii mikubwa, lakini vile vile mahusiano mazuri kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Waziri mkuu wa hapa amesisitiza kwamba wako Watanzania wengi sana wenye asili ya Kihindi wanaishi Tanzania, na hili ni jambo ambalo kwa kweli linaendelea kutilia na faraja.
Mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kubadilishana mikataba, Rais Jakaya Kikwete na Waziri Mkuu Narendra Modi wakazungumza, ambapo viongozi hao wawili wamezungumzia ushirikiano na uhusiano kati ya nchi hizi mbili ambao unapaswa kudumishwa zaidi, hasa katika manufaa ya kibiashara na uwekezaji.
I urge President Kikwete to pan up more sectors for investment and exports.
Anasema, namuomba Rais Kikwete kutoa fursa kwa sekta nyingi zaidi.
Indian investment in Tanzania has been $3 billion and cover many areas.
Wawekezaji wa India wapo tayari kuwekeza Tanzania, na jambo hili litawanufaisha Watanzania na serikali ya Tanzania.
Indian investors are ready to invest more in Tanzania that would support Tanzania's development and trade.
India ni marafiki wakubwa wa Tanzania kihistoria, na daima tutaendelea kuwa pamoja na Tanzania.
I offer our cooperation in the development of the potentially rich natural gas sector in Tanzania.
Tanzania, there is a lot of investment from India, 3 billion.
Rais Kikwete anasema Tanzania kuna uwekezaji mkubwa kutoka India wa dola za Marekani bilioni 3.
The trade has increased to close to 4 billion, but the size of the Indian economy,
Biashara imeongezeka hadi kufikia dola bilioni 4.
India can invest more
Lakini kwa ukubwa wa uchumi wa India, nini dola bilioni 3?
and opportunities.
India inaweza kuwekeza zaidi Tanzania na fursa zipo.
A 4 billion trade is nothing. India can sell more to Tanzania, Tanzania can sell.
Biashara ya dola bilioni 3 sio kitu.
Yesterday, I had a breakfast
India inaweza kuuza zaidi Tanzania na Tanzania inaweza kuuza zaidi nchini India.
with roundtable CEOs, prominent Indian enterprises.
Muhimu tushirikiane ili ushirikiano huu uende katika biashara na unufaishe pande zote mbili.
The message was the same. The commitment was the same. Increased investments, increased trade. Yesterday also, we launched the first India-Tanzania Business Forum.
Rais Kikwete ambaye aliwasili mjini New Delhi, India Juni 17 mwaka 2015 amezungumza na Watanzania waishio nchini India na kuhakikishia kuwa Tanzania ipo salama. Lakini pia Rais Kikwete akaeleza kuhusu upekee wa uhusiano uliopo kati ya Tanzania na India na kuwataka Watanzania hao waishi vizuri katika nchi hiyo.
Mapato ya serikali yameongezeka sana katika kipindi hiki, ilikuwa kutoka dola shilingi bilioni 177 kwa mwezi, sasa tuko kwenye 800 na kitu na tunaelekea kwenye bilioni 900. Wakati mmoja nilipokuwa katikati pale katika kipindi changu cha urais, mtu akiniuliza hivi, wewe una what is your wish? Kwa sababu ana pato la taifa, haya mapato ya serikali yakiongezeka akafikia shilingi bilioni 500 kwa mwezi, nitajidai sana. Sasa tuko bilioni 900. Bado nashindwa kujidai kwa sababu mahitaji nayo, pesa kila unavyoongeza pesa ndio na mahitaji nayo yanaongezeka. Magembe anaongeza visima vya kuchimba, mabwawa. Tulikuwa na Muhongo naye anaongeza umeme vijijini, Kigoda anataka sijui viwanda vyake viwepo, Haji Omar Heri anataka nini. Kwa hiyo mapato yameongezeka sana, lakini faida yake ni nini hii ya kuongezeka? Kuongezeka kwa mapato kumeongezea serikali yetu uwezo wa kufanya mambo mengi sisi wenyewe. Maana kule nyuma ilikuwa kwa vitu vingi hivi mnapofanya lazima mnajaribu kufikiri mjomba gani atakaye tusaidia. Sasa mkikosa mjomba wa kuwasaidia basi mnakwama. Lakini ni kwa sababu hiyo ndio maana utakuta kwamba mabarabara tumejenga sana, lakini karibu asilimia 50 mpaka 60 ya barabara zile tunajenga kwa pesa zetu wenyewe. Kwa pesa zetu wenyewe. Na zamani ilikuwa mnategemea lazima muombe misaada. Kwa hiyo imejenga. Lakini sio hivyo tu, tumepunguza pia utegemezi kwa misaada. Mwaka 2005 bajeti yetu asilimia 42.5 ilikuwa ina misaada ya nje. Tumepunguza kufikia asilimia 15 bajeti hii tunamaliza sasa, na lengo tuliojipa kwa bajeti ijayo tupunguze utegemezi na tufikie asilimia 8. Kwa lakini hiyo hamuiwezi kwa sababu tumefanikiwa pia katika kuongeza mapato ya serikali ambayo ni function pia ya jitihada kubwa tuliifanya katika kuimarisha mamlaka ya mapato. Bado iko mianya mingi, tunaamini tungeweza kuzuia yote, lakini pia sio hivyo tu, bado ile informal sector Tanzania ni kubwa sana. Informal sector kule watu hawalipi kodi. Kwa hiyo kadri uchumi unavyokuwa, tukifanikiwa kuipunguza informal sector ikashakuwa ikawa formal, ikawa sekta rasmi, nayo ikaingia kwenye mzunguko wa kulipa kodi, tutakuwa tumepata mafanikio makubwa.
Aidha, akiwa nchini India, Rais Jakaya Kikwete amepokea msaada wa magari ya wagonjwa 50 kutoka kampuni ya DZ Dia Jewelry PVT ya India yenye thamani ya dola za Marekani 300,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 600 za Tanzania kwa ajili ya kusaidia huduma za afya nchini Tanzania.
We are donating 50 ambulances to the Tanzania. Wherever, please accept, kindly accept this donation, and wherever you like, you just in villages and for the poor people of the Tanzania.
Thank you.
Thank you, thank you,
Well, thank you, Farm, so much. Asante sana.
Thank you sana.
We thank you for this support. Certainly we need ambulances.
Yeah, thank you very much.
We need ambulances in our rural dispensaries and health centers to move the sick to the dispensaries.
Yeah.
This is a big support.
Yeah, when I came there, I found that people require this, and this is really helpful to the villages and all.
Thank you so much.
Thank you very much, sir. Thanks a lot.
That's very kind of you.
Kindly accept it.
Pia Rais Kikwete ametembelea kiwanda cha kutengeneza matrekta aina ya New Holland ambayo tayari yamesambazwa nchini Tanzania kwa idadi ya zaidi ya matrekta 700. Matrekta haya yamesambazwa kwa wakulima kupitia kampuni ya Suma JKT iliyo chini ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Luteni Kanali Andrew Mkinga ndiye meneja wa mradi huu, na akiwa sambamba katika ziara hii ya Rais Kikwete, anasema matrekta zaidi kutoka kampuni hii yanaletwa Tanzania, ikiwa ni juhudi za serikali kufanya mapinduzi katika kilimo.
Mpaka sasa ni kwamba tumeshaleta matrekta 706 tangu mwaka 2010 na tumeendelea bado katika mazungumzo ya kuweza kuanzisha ujenzi wa kiwanda cha kuunganisha matrekta pale kwetu nchini eneo la Ruvu. Mazungumzo haya yanaenda vizuri na tayari serikali ya India ilishatuma watu wa kuja kufanya upembuzi yakinifu na wameshatoa taarifa kwamba kiwanda hicho kinaweza kujengwa nchini chenye uwezo wa kutengeneza matrekta 3,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo tumefikia na ni matumaini yangu kwamba muda si mrefu tutaweza kuzalisha matrekta ndani ya nchi na hivyo wakulima wetu kuwa na uhakika zaidi ya upatikanaji wa matrekta kwa bei nafuu na upatikanaji wa vipuri hapa nchini.
Rais Jakaya Kikwete ametembelea pia moja kati ya vyuo 165 vinavyotoa mafunzo ya elimu ya ufundi stadi hapa nchini India. Mahali hapa Rais Kikwete amejionea jinsi India inavyopika wataalamu wa ufundi mbalimbali kupitia viwanda vidogo, yani NSIC. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi Tanzania VETA, Bwana Zebadia Moshi ni miongoni mwa wajumbe walioongozana na Rais Kikwete kukitembelea chuo hiki. Amekiri kuwa mfumo wa kuwawezesha wanafunzi wanaosoma na kupata ujuzi katika vyuo hivi vya India ni jambo muhimu ambalo Tanzania inapaswa kulizingatia.
Sasa hapa tumeona mifano kwamba vijana wenye stadi wanahifadhiwa kwa muda, wanasaidiwa mambo ya ujasiriamali, jinsi ya kuingia sokoni, jinsi ya kunadi vitu vyao, lakini kitu muhimu kuliko vyote, wanapata misaada ya pesa ya kuanza shughuli zao wenyewe, na baada ya muda wanarudisha ile mikopo ambayo wanapata mikopo nafuu. Kwa hiyo hawana tatizo la mtaji wa kuanza kufanya shughuli zao za kujitegemea. Lakini sisi vijana wetu wana ujuzi, lakini wana tatizo la mtaji wa kuanza shughuli za kujitegemea. Kwa hiyo hili ndio funzo kubwa ambalo tumepata hapa, kuunganisha nguvu zetu za tunaotoa stadi, wenzetu wa SIDO na vyombo vinavyotoa fedha kwa ajili ya kusaidia vijana wapate ajira.
Manufaa mengine ya ushirikiano wa Tanzania na India katika uendelezaji wa viwanda vidogo ni juu ya fedha zinazotolewa na India kwa ajili ya kuendeleza viwanda vidogo na wajasiriamali Tanzania. Kiasi cha dola za Marekani milioni 2 sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 4 na milioni 500 zimetolewa kwa shirika la viwanda vidogo nchini Tanzania SIDO. Mkurugenzi mkuu wa SIDO Omar Bakari anasema msaada huu utasaidia kufanya mapinduzi zaidi katika programu ya kuendeleza viwanda vidogo na kuwawezesha wajasiriamali kumiliki vifaa na mitaji ya kazi. Lakini muhimu akasisitiza uzuri wa mfumo unaotumiwa na India.
Tumeona hapa ni kwamba mfumo ulioko katika sheria za kifedha, mabenki yameamrishwa kuhakikisha kwamba asilimia 40 ya kukopesha wanakopesha SME. Kwa hiyo mabenki yenyewe yanakuja katika hii center kuhakikisha kwamba yanawashauri wale ambao wamepata yale mafunzo na kuwapatia fedha. Lakini cha muhimu zaidi kingine, tunaona kabisa kwamba local government zinashiriki kikamilifu kwa upande wa huko India kuhakikisha kwamba yule aliyepata fedha anapata eneo la kufanyia kazi na anakuwa kila siku anajulikana ni nini kinaendelea katika kuhakikisha kwamba ile fedha anarudisha na maisha ya Watanzania, ya hawa watu waliopata haya mafunzo wanakuwa kibiashara. Na ndio maana tumeona kwamba katika fungu la kuexport asilimia zaidi ya 44 inatoka katika SMEs. Haya ndio malengo ambayo tunataka tujiwekee, hasa kwa kuzingatia kwamba miaka 5 ijayo itakuwa ni maendeleo ya viwanda.
Kabla ya kuondoka nchini India baada ya kumaliza ziara yake ya siku 4, Rais Jakaya Kikwete amekutana na wakuu wa makampuni ya Kamal ambayo yamewekeza katika viwanda na biashara nchini Tanzania na kusisitiza kuwa bado Tanzania inahitaji ushirikiano na makampuni hayo ili uwekezaji wake uweze kuwanufaisha pande zote mbili.
Of course, where people are guaranteed, investors are guaranteed to repatriate their money.
Anasema nchini kwetu wawekezaji wanahakikishiwa usalama wa fedha zao. Nchi yetu imejiunga na kutiliana saini mikataba mbalimbali ya kuwalinda wawekezaji na mitaji yao. Hivyo msiwe na shaka kabisa kwamba mitaji yenu itapotea. Itakuwa salama kabisa.
Come and do business with us. We are ready.
Rais Kikwete anaongeza kwa kuwaeleza wawekezaji hawa, njooni na mfanye biashara nasi, tupo tayari. Tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu na serikali ya India ili kuwezesha baadhi ya mahitaji muhimu, na tayari tuna mkataba wa kuondoa tozo za mara mbili za kodi, na sasa tunafanyia kazi mkataba wa kinga za uwekezaji baina ya nchi zetu mbili ambao muda mfupi ujao utakamilika, na utakapoanza hakuna kitakachozuia kuwekeza.
Will prevent you from investing.
Naam, hayo ni kwa muhtasari kuhusu yaliyojiri katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipotembelea nchini India kwa mwaliko wa serikali ya Jamhuri ya India. Pamoja na makala hii, unakaribishwa kutazama makala za rais ambazo hurushwa kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 usiku kupitia kituo cha televisheni cha TBC1 na kupitia mitandao, tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz, blogs ama moja kwa moja kupitia YouTube. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.